Weledi wako, uwezo wako na utiifu wako kwa taifa hili. Hongera sana. Sasa nitawahoji wanaafiki bunge liahirishwe mpaka tarehe 28 Januari, waseme ndio.
Ndio.
Wasiafiki waseme sio. Wale ambao hawakuafiki nawapa maelekezo waisubiri timu ya Tabora kuipokea hapa. Walioafiki wameshinda. Waheshimiwa wabunge, Katibu wa Bunge anaomba kuwatangazia waheshimiwa wabunge na watumishi wa Bunge kwa ofisi ya Bunge imeandaa jarida la Bunge toleo la 8. Jarida hilo pamoja na mambo mengine linaelezea masuala mbalimbali ya kibunge ikiwemo matukio yaliyojiri wakati wa mkutano 16 wa Bunge. Jarida hilo tayari limeshawekwa kwenye vishikwambi vyenu, naomba mfungue na msome. Katibu wa Bunge anaomba kuwakumbusha wabunge wote kwa fomu za maadili ziko online na mwisho wa kujaza ni tarehe 30 Disemba. Kama kutimiza sharti hili la kikatiba, jihesabu tarehe 1 Januari wewe sio mbunge. Ndio katiba na sheria inavyosema hivyo. Kwa hiyo nawaomba mwanze kuzijaza kuanzia leo, ziko online na ziko vizuri tu, mtaweza kuzielewa. Niwashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kazi nzuri mliofanya. Serikali jana imetoa darasa zuri sana. Haya, nendeni mkaseme majimboni kuhakikisha chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji vyote tunashinda chama tawala cha CCM. Niwatakie kila laheri kurudi nyumbani. Sasa naahirisha shughuli za bunge. Asamani. Wimbo katibu.
Wimbo wa Taifa na wimbo wa Afrika Mashariki.